I'm here today. If I take you where I grew up, you will not believe it. That mi nimekuja hapa, nimeongea, nimechekesha watu, nimewamotivate. If I go to some stages and I stand and people, and I cannot believe that mimi where I grew up. I grew up kwa nyumba ya matope na mamangu na nyanyangu walikuwa wananiambia, Hassan, kutembea mguu tupu leo haiwezi kuzuia wewe kutembea na kiatu kesho. I'm telling you these words. Motivate your kids. Talk to them, encourage them. They will never forget. They might not, they might pretend or behave like they don't understand today, but they will never forget what you told them. They will never forget how. Me, I still remember, my mom did not have money. My mom, I remember one day, this is the last thing I'm sharing. Tuko na time. I remember one day, siku moja, this is the last thing I'm sharing. Mamangu siku moja, I went to a school. Wakati nimemaliza high school, I did last year, I teach people public speaking. Last year I had a graduating class. My mom came. Nilikuwa nimepiga suti smart sana ya brown. Mamangu wakati naongea, nikamuita mamangu. Nikamwambia, "Madhe, kwa speech yangu kuja uongeleshe watu kidogo." Akasimama, my mom is confident, I take from her. Akawaambia, "Unaona huyu kijana wangu? Let me tell you something about him." I didn't know mimi mwenyewe. Akasema wakati kijana wangu alimaliza class 8 akienda high school, nilikuwa na 2,000 mbele na nyuma, ndio uniform, ndio viatu, ndio vitabu, ndio bag, ndio school fees, ndio kila kitu, 2,000. She took me to a school that was paid 2,500 shillings a term. A term, not a month, a term. By the time nikimaliza hiyo shule, mamangu alikuwa na deni ya 12,000 shillings. Niliandikiwa karatasi, to whom it may concern, that Hamza Hassan was a student here, he got this grade, na tuwezi kumpatia certificate yake because he has an outstanding arrears ya 12,000 shillings. I remember up to date, one day, 2005, seven, how many years, 19 years ago, 2000, when I was in Form 2, nimetumwa nyumbani for school fees. Mamangu alikuwa na kibanda kwa barabara, anapika chapati, anapika wali, anapika maharagwe. Nimetumwa school fees kama saa hii saa 5, kulikuwa kwa barabara natembea, nikamwona mamangu from far ameinama anapuliza moto apike, amepuliza, akiinuka tu kidogo avute hewa kidogo, akaniona nikitoka mbali. I still remember the look mamangu alinipatia mtoto wangu. Nikafika, my mom hata kuniuliza ni nini, she knew ni school fees because mimi ilikuwa mwalimu akisema kesho watu watafukuza watu sababu ya school fees, I was in the list. Mamangu alikuwa amefunga leso hapa, akafungua. She gave me all the money she had from her empty pockets. I remember telling her, "Mom, nipatie 10 bob ya lunch." In Korogocho where I grew up, that was two mandazis na supu ama chapati na supu. Mamangu hakuwa na any 10 shillings, chakula yake haijaiva. Mama mmoja alikuwa anapita kwa barabara, I still remember her today, aitwa Jane. Jane alivuka barabara, she came and gave me 20 shillings. 20 shillings. I tell this story without trying not to shed tears. I'm telling you this because I remember. Today, I tell people my favorite message is not when I receive M-Pesa. And Alhamdulillah, I work today, I speak, I motivate people, I make crowds come alive, and I'm paid very good money. That's not my favorite message. When you have received, I love money like many of you. That's not my favorite message. I have a beautiful wife. Amenizalia watoto warembo sana. My favorite message is not when she tells me, akinitumia message aniambia "I love you." Don't get me wrong, I love my wife. My favorite message is when I send my mother money and she tells me, "Nimepata, asante, barikiwa mtoto wangu." So whatever we have come to do here today, parents, it's not in vain. I want to say this together as we finish. Pamoja, this is my slogan. I want you to say it like you believe it. Naweza. Like you believe it. Naweza. No, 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 no. Wazazi, naweza. Mwambie mwenzako unaweza. Na sisi wote tunaweza. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما وانظر رحمة وعلما نافعا وقلبا منورا حسنا وتوبة نصوحا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا Wa badana fil bala'i sabiran wa rizqan wasi'an wa sa'yan mashkuran wa amalan maqbulan wa dhanban maghfuran wa du'a'un mustajab. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizq wa quwwatan fil badan wa sihhatan fil nafs wa tawbatan qabla al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Ya Azizu ya Ghaffar ya Karimu ya Sattar birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Yeah. If you want to know why, there's a love that cannot lie. Love is strong, it only cares for joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel fear or dread. We stop existing and start living.